Niko katika Frida, niko katika eneo la Kikopey. Hapa ajali mbaya ilitokea mwendo wa saa 11:30 hivi asubuhi, ambapo matatu mbili ziligonga lori lililokuwa limeegeshwa kando ya barabara, lilikuwa limeharibika na watu wanne kufa papo hapo. Wengine watatu walifariki walipokuwa wanapokea matibabu katika hospitali ya St Mary's na Gilgil. Ni eneo ambalo wakazi hapa wanasema kwamba linaleta shida kwa sababu magari hapa yanapita kwa mwendo wa kasi sana, na wanataka kwamba pawekwe vidhibiti mwendo ili kuwezesha gari kwenda polepole magari yanapofika eneo hili la Kikopey. Na nimetangamana hapa na wakazi, naona wamenifinya sana, kidogo tu, sogee kidogo tu. Wanieleze tu lililojiri leo asubuhi. Tutaanza na jamaa mmoja hapa. Simama tu hapa. Tutaanza na jamaa mmoja hapa, utueleze majina. Unaitwaje?
Naitwa Steven Lokerit, ninakaa maeneo la Kikopey, yani Nyamachoma.
Sawa, tueleze nini kilifanyika leo asubuhi.
Leo asubuhi kuna lori iliharibika hapo kuteremka hapa chini Kikopey, na vile iliharibikia kwa barabara, kuna Nissan ilikuja kama imegonga hiyo lori, hiyo Nissan ikagonga na ikasimamia ikaharibikia hapo tena hiyo Nissan. Baada hiyo Nissan kuna mwingine tena alikuwa anakuja wa Nissan mbio na akagonga tena hiyo Nissan, ndio maana hao watu wakakufa.
Hebu tuambie hapa eneo hili gari huja kwa mbio sana, pengine mmeweza kujaribu kuona vile mnaweza fanya kuhakikisha kwamba gari zinaenda kwa mwendo wa pole.
Haya, serikali walisema watatuundia hii barabara. Hii barabara inafanyanga accident sana kwa sababu mbio kila saa. Ukiona dereva wa matatu ama wa lori anakuja mbio na mifugo yetu, mifugo na watoto wadogo, kuna wakati wanavuka barabara, unapata mtu anakuja kwa mbio hataki kujua nini iko mbele yake.
Okay. Sasa hebu njoo hapa, njoo, karibu hapa, karibu hapa. Hebu tuambie majina tafadhali.
Steven Mwendwa.
Toa kofia uonekane vizuri. Hebu tuambie nini kilifanyika hapa, ulikuwa hapa? Ulikuwa hapa?
Ilikuwa ni asubuhi tukiingia kazi, tukapatana na hiyo gari ilikuwa inaenda mbio sana, ilikuwa inateremka tu na ingine ilikuwa nyuma. Sasa kufika pale zikapatana na lori na ilikuwa imeharibika, zikagongana pa! Nakwambia ilikuwa ni msibuko hapo, damu ilikuwa inatiririka tu. Watu wanne walikuisha hapo hapo, wengine watatu walipelekwa huko St Mary ndio walifariki. Hapa serikali inafaa iangalie sana hapa.
Okay, hebu tuambie baada ya ajali kufanyika, polisi waliweza kuja kwa haraka?
Polisi unajua wanakuanga 3 rate na huku polisi ni watatu na mmoja anakuwa amelala.
Kufikia sasa watu 7 wamefariki, na tuliweza kuzungumza pia na kamanda wa kaunti ndogo ya hapa Francis Tumbo, na anatuelezea kwamba ajali hii ilifanyika mwendo wa saa 11 tu asubuhi, na tutakuwa tunashughulikia swala hili, tutakuwa tunafuatilia kuongea na kamanda wa kaunti Peter Mwanzo kutuelezea zaidi, na tutafuatilia na tutakuleta katika taarifa zetu za saa 1 na saa 3. Kwako Frida.
Naam, asante sana mwanahabari wetu George Kieru huyo kutoka Nakuru akitujuza mengi kuhusiana na ajali hiyo.